Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu kwenye kipindi cha Ulingo wa Spoti. Jina langu ni Ayub Abdalla. Ligi kuu ya FKF ilitinga raundi ya 30 hapo jana ambapo kulikuwa na Mashemeji Dabi kati ya AFC Leopards dhidi ya Gor Mahia, ambapo timu ya Chingu iliweza kuvunja rekodi ya kutofunga Gor Mahia baada ya kuinyuka Gor Mahia magoli 2-1 kwenye mchezo ambao kwamba mshambuliaji wa Gor Mahia, tumuite Benson Omala, aliweza kupoteza penalti ambayo ingesaidia Gor Mahia kutoa sare ya magoli 2-2 dhidi ya Chingwe, lakini wakaweza kupoteza. Kwa hiyo kongole kwa mashabiki wa Chingwe kuweza kuvunja rekodi ya miaka 7. Na kwenye michuano mingine ni kwamba Kakamega Homeboyz iliweza kutoa ndani magoli 2-0 dhidi ya Nzoia Sugar. Wawakilishi wa Pwani Bandari FC walitoka sare ya goli 1-1 dhidi ya City Stars. Kisha Makara waite Police FC wakaweza kuinyamazisha Mathare United goli 1-0. Kariobangi Sharks ama wakipenda K-Sharks waliweza kuzimwa na Tusker goli 1-0. Kisha Vihiga Bullets wakapoteza goli 1-0 dhidi ya Talanta. Kisha Posta Rangers wakaweza kunyukwa magoli 2-1 dhidi ya Wazito FC. Wikendi ijayo tukianza na ratiba ya Gor Mahia, Gor Mahia itachuana dhidi ya Tusker wikendi ijayo, kisha mechi ambayo inafuata watavana dhidi ya Ulinzi Stars. Kisha baadaye watachuana dhidi ya Kakamega Homeboyz. Kumbuka Homeboyz ndio ilibandua Gor Mahia kwenye mechi ya FKF Super Cup ambayo fainali itakuwa ni kati ya AFC Leopards dhidi ya Kakamega Homeboyz. Mechi ya mwisho Gor Mahia katika ligi itakuwa ni dhidi ya Nairobi City Stars ambayo itakuwa ina kuwa ya mwisho kwa mabingwa mara 19 humu nchini Gor Mahia. Tuangazie ratiba ya Tusker ambao ndio mabingwa watetezi. Kumbuka walishinda ligi kuu ya humu nchini mara mbili mfululizo. Wakishinda msimu huu itakuwa ni mara ya tatu kwa vijana wa kocha Robert Matano kuweza kushinda ligi kuu ya humu nchini. Tusker watachuana dhidi ya Gor Mahia wikendi ijayo. Kisha mechi yao ya pili itakuwa dhidi ya Wazito ambao watakuwa wanazuru Wazito kule eneo la Muhoroni. Kisha mechi yao ya tatu kabla ya kufunga ligi itakuwa ni dhidi ya Posta Rangers. Kisha mechi ya nne watakamilisha dhidi ya Vihiga Bullets. Tukiangazia timu tatu za mwisho katika ligi kuu ya humu nchini FKF ni kwamba timu ya Wazito inashikilia nafasi ya 16 kwa alama 23, na kisha Mathare United ambao huenda wakabanduliwa kwenye ligi kuu ya humu nchini wanashikilia nafasi ya 17 kwa alama 22, kisha timu ya Vihiga Bullet wanaburura mkia kwa alama 8 baada ya kushiriki mechi 30 katika msimu huu mwaka 2022 2023. Tuzame hadi ughaibuni, tuangazie mechi za ligi kuu ya EPL. Kumbuka wikendi hii kulikuwa na mechi kadhaa. Mechi ambayo ilivutia ilikuwa ni mechi kati ya Arsenal dhidi ya Brighton ambapo timu ya Brighton iliweza kuilemea timu ya Arsenal nyumbani kwa kuinyuka magoli 3-0 na kuweza kuzamisha matumaini ya Arsenal kuweza kutoa ligi kuu ya EPL. Kwenye mchuano mwingine timu ya Brentford iliweza kuinyuka timu ya West Ham magoli 2-0. Mabingwa watarajiwa waite Manchester City waliweza kuinyuka timu ya Everton magoli 3-0. Kisha Crystal Palace ikaweza kuinyamazisha Bournemouth magoli 2-0. Siku ya Jumamosi Manchester United vijana wa kocha Erik ten Hag wakaweza kuifunga timu ya Wolves magoli 2-0. Aston Villa ambao wananolewa na ilikuwa mkufunzi wa zamani wa Arsenal Unai Emery, vijana wake waliweza kuinyuka timu ya Newcastle iliweza kutoa sare ya magoli 2-2 dhidi ya Leeds. Southampton ambao tayari washatimuliwa kwenye ligi kuu ya EPL waliweza kufungwa na wananyundo wakipenda Fulham magoli 2-0. Kisha timu ya Chelsea ambao hawajakuwa na msururu mzuri mwaka huu, vijana wa kocha Lampard waliweza kutoa sare ya magoli 2-2 dhidi ya timu ya Nottingham Forest ambayo iliweza kuwabana koo na kutoa sare ya magoli 2-2. Na kufikia hapo sina budi ila kutia nukta kipindi hiki cha Ulingo wa Spoti na Ayub Abdalla. Hadi wakati mwingine, uwe na siku njema.